Kidogo wakubali ya kwamba nyakati zimebadilika. Nyakati zimebadilika. Wakati tulionao huu sio wa maneno mengi. Wakati huu ni wa matendo. Ziko kauli mbalimbali zinatolewa za kisiasa, sio nzuri sana na wala hazina afya. Unaweza ukazitoa kwa ajili ya kujijengea umaarufu, lakini umaarufu huo ni wa muda mdogo sana, kwa sababu baada ya hapo wananchi watakupuuza. Hapa tumeona juzi tumehangaika kwenye swala zima la mafuriko. Ndugu zetu wengi wamepotelewa nyumba zao, madaraja yameondoka. Ningetegemea kuona wanasiasa wanakuwa mstari wa mbele kwenda kwa hao wahitaji na kutoa kauli za faraja na kuwasaidia kwa kile walichokuwa nacho. Kama jana ambao tumeshinda kwenye ile daraja la Malecela mpaka limekamilika, sikuona wanasiasa pale. Tuna sasa hivi na kampeni ya kujenga ofisi za walimu katika mkoa mzima, tuna upungufu wa ofisi 402. Walimu hao wanafundisha watoto wetu ambao hawana vyama. Wengine wana vyama, lakini mwalimu akiingia darasani haulizi wewe chama gani ili nikufundishe. Haulizi wewe ni chama kipi ili nikusahihishe vizuri. Haulizi wewe umetoka wapi, kabila gani ili nikupe mtihani. Hapana. Walimu wanafanya kazi nzuri. Lakini mpaka dakika hii sijamuona mwanasiasa hata akibeba mfuko mmoja wa simenti wa kusema kwamba nataka na mimi niwe sehemu ya kuwaunga mkono walimu katika kazi ngumu na nzito wanayoifanya. Tumekaa nao vikao na hatimaye mwaka huu tumeona matokeo yamekuwa mazuri. Watoto wetu wa darasa la 7 katika mikoa yote Tanzania, Dar es Salaam imeongoza. Ni fahari kubwa ya kazi nzito wanayofanya walimu katika mkoa wetu. Siwaoni wanasiasa. Lakini utasikia kauli za kukebei, kauli za kuchonganisha, kauli za kutukanisha, kauli za watu wafarakane, hazitusaidii katika kujenga Dar es Salaam tunayoitaka. Kwa hiyo mimi niwaombe, na bahati nzuri wananifahamu, mimi sio muoga na hakuna mtu nafikiri anayejiamini katika huu mkoa zaidi yangu mimi. Mimi najiamini kweli kweli. Tukienda kwenye nchi atabaki rais, lakini ukija kwenye level ile ya mkoa, kwenye wale wakuu wa mikoa wanaojiamini, mimi nafikiri ninajitosha. Kifua changu nakielewa ni kizito kweli kweli. Nisingependa tuanze kujaribiana na kuchafuliana miji. Kama unataka kutoa kauli yoyote ya uchochezi, katolee kwenye mkoa wako kule. Lakini hapa kwangu hebu niacheni mimi nifanye kazi. Ukija hapa leta jambo la maendeleo. Njoo ofisini kwangu tushauriane tufanye nini kuongeza jiji la Dar es Salaam liwe la kisasa. Ukija mkoani kwangu njoo niambie ni kitu gani unakiona sikifanyi vizuri, nibadilishe ili mkoa uwe mzuri zaidi. Tufanye hivyo kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu, badala ya kuanza kutukanana, kusemana vibaya, haitusaidii chochote kile. Mimi ujumbe mnaofikisha mwambie, na nimepata taarifa mwingine mnaye, kae naye tupate majibu mazuri. Inawezekana labda kuna watu wengine matatizo ya akili kidogo. Unajua tulikotoka huku kuna mambo tuliyazoea. Sasa ukiwekwa kwenye kona hivi hayapo, matokeo yake unaweza kujikuta sasa unaanza kukurupuka tu kusema vitu vingine. Mwingine kakangu nimemsikia juzi anasema, jana si juzi si lini, mimi naondoka, dira hakuna. Wewe unasema kweli dira hakuna? Tumetoka kwenye kipindi cha wanafunzi walikuwa wanalipa ada kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Sasa hivi wanasoma bure, unasema uone dira. Sasa wakati mwingine anasema kwa kweli kuvaa suti nako tunavaa wenye akili timamu na wengine ndio hivyo. Yaani unasema huoni dira. Kutoka kwenye kipindi cha wanafunzi wa vyuo vikuu walikuwa wanagoma kwa sababu fedha zao hazipatikani. Unamsikia mkuu wa nchi anasema tayari fedha nimeshaidhinisha zaidi ya bilioni 146 ya kwamba sitaki mwanafunzi. Unasema huoni dira. Tanzania iliyokuwa inadaiwa na vyombo vyetu zaidi ya trilioni 1.6 na rais ameshalipa zaidi ya trilioni 1.2. Unasema huoni dira. Nchi ambayo ilikuwa haina ndege tayari sasa hivi kuna ndege zinaruka na zingine zinakuja zifike 6, unasema huoni dira. Jamani, mimi kuna wakati mwingine nasema jamani, kama Mirembe ni mbali, tutengeneze kila mkoa kuwa na hospitali ya watu namna hii. Yaani huoni dira, tunajenga standard gauge ya kwetu kwa fedha za kwetu. Tutumie masaa kufika Mwanza zaidi ya masaa, sio zaidi masaa 7 kutoka kwenye siku 3. Bado nasema mimi kwa kweli nimefika hatua nakosa kabisa dira. Basi kuna dira ya mafisadi umeipoteza. Kuna dira ya wala rushwa imepotea kwenye nchi. Sababu wala rushwa nao walikuwa na dira yao. Mikataba feki tu tunahangaika, walikuwa na dira yao. Rais amefika hatua ya kuliingiza taifa hili kwenye asilimia 50 kwa 50 kwenye madini yetu.
Asilimia 16 tunaivuta, service levy tunachukua, na kwenye management tupo. Mtu anasimama pahala anasema huoni dira. Si ndio wezi wale wale. Hapa tu wenyewe tunawafahamu, bahati mbaya tumekaa nao na rekodi zao tunazo, wanasema kwa mimi niwaombe tu wananchi, hebu tuanze kuwakataa viongozi wanaotuchochea, wanaotutoa kwenye malengo ya msingi, tubaki kwenye ajenda ya maendeleo. Msemo wa vijana wa siku hizi anasema pambana na hali yako. Yaani usitake kufanya hali yako uhamishie mtu mwingine. Kama alivyofanya kosa la Adamu anamsingizia Hawa. Oh, wewe tena sio Hawa tu, Mungu mwenyewe. Kosa hili kimsingi ni lako, wewe ndio umemleta huyu. Pambana na hali yako. Ifike hatua kila mmoja akiwajibika katika nafasi yake, na mwisho wa siku tutafika pahala pazuri.